وسيبقى نهجك عنواني، ذقت الجنة في إيماني، قاسيت وطيفك أنساني، ما قاسيت ومشيت على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، قال عمر رضي الله عنه: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. الحديث. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya tatu. Tunaendelea na hadithi ya Umar tulioizungumzia kwenye halaka iliyotangulia, ikiwa ni sehemu ya pili. Asumulia Umar radhiyallahu anhu, tukawa ni wenye kushangazwa na yule bwana ambaye kwamba alikuwa akimuuliza Mtume sallam maswali na akijibiwa, na ajabu zaidi wakishangazwa ya kuwa kila akijibiwa alikuwa akimpasisha Mtume sallam ya kuwa umepata. Asema Umar radhiallahu anhu, akauliza tena swali lingine kumuuliza Mtume sallama akimwambia, nipashe habari kuhusiana na imani, ni nini maana iman? Mtume sallama akamwambia, ama uhakika wa iman ni mtu kumuamini Mola wake subhanahu wa ta'ala kwanza, na awaamini malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pili, tatu aamini vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha kwa mitume wake, nne aamini mitume ya Mwenyezi Mungu, tano aamini siku ya Kiyama ya kuwa iko ni lazima itafika siku ya Kiyama na watu watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sita, ayamini qadar, kwa njia yoyote ile ambayo kwamba itakayo kumteremkia, iwe ni njia mzuri ya khairi ama ni njia ya shari, aamini ya kuwa linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana huyu baada ya kujibiwa akawa ni mwenye kumpasisha na kumwambia umesema ukweli. Akauliza tena swali lingine, akamwambia Mtume sallama, nipashe mimi habari kuhusiana na ihsan. Mtume sallama akamwambia, ihsan ni mtu kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba anamuona, na endapo yeye hamuoni basi afahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika iman na atufishe ilhali tukiwa ni waumini, na atufufue siku ya Kiyama katika kundi la waumini ambao kwamba aliwaridhia na aliwapenda.
على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.